Asante, unaweza ukaketi chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Your Excellency the Deputy President, sisi kama Gen Z tunakuitanga Riggy G. Mam Dorcas, pleasure to meet you. Mi naitwa Bahati, wengine wananiitanga mtoto wa mama, wengine wananiitanga mtoto wa Diana, lakini siku hizi naitwa mtoto wa Riggy G. Aliniadopt. Aliniadopt. Na mam, ningependa kusema asante sana. Umetushikilia kama vijana. Ile mambo ya boy child umetusupport sana. Na endelea hivyo hivyo. Na hata vile niko hapa nimesema sababu mimi ni mtoto wa Riggy G, lazima ningemleta ku celebrate consecration ya Bishop Karimi. Nimeshukuru sana kuwa hapa Pefa. Na sababu sitaki kuchukua wakati mwingi, mimi ningesema hivi. Mimi kama kijana, mimi nimetoka kwa ghetto inaitwa Mathare. Si mnajua hiyo ghetto? Na sisi kama vijana sana sana kwa hiyo ghetto tumeteseka sana na mambo ya dawa za kulevya, mambo ya pombe. Mimi hata kupanda nikuwe ule Bahati wa leo, nikisikia mahali popote madawa inapigwa, mimi nakuanga part of that. Na Your Excellency the Deputy President, sisi kama youth tunasimama na wewe ukipigana na madawa na mambo ya pombe. Tuko nyuma yako. Na sababu hata kama Gen Z tunasema hatuna leader, Your Excellency, kitu moja nitasema, nataka ujue tuko loyal. Asante sana. Wapi nduru ya Gen Z? Kwa kweli tuko loyal na tunafurahia serikali vile imeanza kutusikiza. Tuendelee hivyo hivyo. Wewe ujue tu kama Gen Z tuko nini? Tuko loyal. Asante sana.
Asante sana, tumpigie makofi mazuri tafadhali. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hivi sasa tunaingia katika sehemu ya pili. Naomba kwa heshima niweze kumwalika yule atakayetambua viongozi ambao wamejiunga nasi, na si mwingine bali ni Mheshimiwa Jane Njeri. Tumpigie makofi sana our women rep. Karibu sana.
Your Excellency,